Kama bado mpaka sasa hivi hujaingia kule YouTube kuangalia ile pambano live kupitia PMTV, I say unakosa uhondo. Na hapa pembeni yangu nipe na champion, the best of the best, si mwingine bali ni Ally Sewe. Ni aje mzee baba?
Kama kawa.
Uko poa?
Nipo good.
Leo mechi ya leo, mimi nimeona umecheza vizuri na natumaini hata pia mashabiki nao wameona mchezo. Kwako leo mchezo ulikuwaje? Ulimpokeaje mpinzani wako? Maana imeonekana mpinzani wako kwamba naye alikuwa spidi kama ya kwako. Yaani tukiona kwamba uko spidi na yeye yuko spidi. Kwa hiyo wewe kwako ilikuwa unaweza vipi kuweza kukabiliana naye?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuandaliwa vizuri. Mechi imecheza vizuri kama ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu. So mpinzani mzuri, amejiandaa vizuri, so ndio maana matokeo yakatokea, imeshinda kwa point.
Okay. Hili ni pambano lako la pili kasikosei kutoka PMBet, si ndio? La tatu. Okay. Na yote uliweza kufanya vizuri na umeondoka na ushindi. Kwako wewe hiyo imeweza kukunufaisha vipi kama bondia au umeweza kuwa inspired vipi?
Cha kwanza nashukuru PMBet kwa kunitangaza, maana bila hao leo naweza singejulikana kama hivi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kama ndio hivi mpango la tatu, ila mechi nyingine ikija nitafanya vizuri zaidi.
Okay. Mimi nishukuru sana, naona uko na familia. Mambo?
Poa vipi?
Uko poa?
Kama kawaida.
Unamwambiaje pale Sewe leo baada ya kuondoka na
Kwanza nataka kumwambia kwamba amecheza vizuri mdogo wangu, wote wamecheza vizuri kiufupi. Siwezi kumponda mtu, ni mchezo na ameonyesha mchezo mzuri. Tunachowaombea tu wazidi kufanya mazoezi kwa wingi ili mambo yaende vizuri. PMBet kitaa.
Laza olale. Hassan, hongera sana.
Asante sana.
Hebu waambie watu ambao bado hawajachukua hatua mpaka sasa hivi kuweza kuwatafuta promoter na kuweza kuingia kwenye ring kuweza kupambana nao kuonyesha uwezo wao kupitia PMBet Ngumi Kitaa.
Cha kwanza mapromota wengi sasa hivi wanajitokeza, mabondia tufanye mazoezi, mechi tunapata tu, PMBet hawana hivyo 10 kitaa hivyo yani.
Okay, nipe tano mwanangu.